Kwa majina atajitambulisha na anaitwa nani na ametokea wapi na ana stori gani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rashidi Mwema Saidi, mzaliwa Mtwara, kata ya Msimbati.
Kata ya Msimbati. Wilaya?
Wilaya Mtwara Msimbati, wilaya Msimbati.
Oh. Mashallah, ndio ulipozaliwa huko.
Mimi kuzaliwa kule.
Na kusoma shule umesomea huko?
Shule nimesomea huko huko. Bahati nzuri shule sijamaliza shule. Kutokana na wazee wangu walitengana mapema.
Wewe umeishia darasa la ngapi?
Kwa mimi nimeishia darasa la tano.
La tano. Ilikuwa mwaka gani?
La sita tuseme, la sita.
Ilikuwa mwaka gani?
Kwa maana kwa kweli kama ni 2005 kitu kama hicho.
Na unaweza ukatuambia ilikuwaje mpaka ikatokea ukaacha?
Shule niliacha kutokana na mama na baba walitengana. Mama alikuja kuachwa na baba wakati mjamzito, anaimba yangu mimi. Kwa hiyo kwa kila mtu anaishi maisha yake. Kwa mama alipojifungua ikawa mimi nalelewa na mama. Mama akafia tu akanisomesha, lakini hakuwa na uwezo wa kuniendeleza. Kwa ikabidi shule mimi niache. Hapo ikatoka changamoto mama anaumwa. Familia yangu upande wa mama wote wanaishi kila mtu anaishi kivyake. Mimi naishi na mama. Kwa hiyo itabidi mimi niache shule. Niende mama anaumwa. Siwezi kwenda shule wakati mama anaumwa. Kitu ambacho hakiwezekani.
Tuseme wewe ulikuwa unamuuguza mama yako yani.
Mimi mwenyewe nikaenda kwa mwalimu, kama mwalimu naomba nipite shule. Mama yuko ndani anaumwa. Na kuja kuangalia kipindi kile simu.
Na samahani kidogo, katika familia yenu mko wangapi?
Sisi katika familia tulikuwa watoto 11.
Wewe ulikuwa ni wangapi?
Mimi ndo wa mwisho.
Wewe ndo wa mwisho.
Katika watoto 11 tulibaki 6.
Tulibaki 6.
Kwa hiyo katika watoto 6 wote kila mtu anaishi maisha yake, mimi ndio peke yake ndio nakaa na mama. Ina maana kipindi kile kwa simu hamna, wala nini mtu akumtafuta mpaka andike barua. Sasa kuandika barua mpaka mtu imfikie sio leo wala kesho. Kwa hiyo ndio changamoto zikawa hizo.
Na wale ndugu zako walichelewa kupata taarifa kwamba mama yako anaumwa?
Taarifa walikuwa wanachelewa kupata. Ndio sasa kwa time shule mama ikawa anamuuguza, lakini baadaye akawa amepona. Ilipofika na 2017, na 2007 tulimleta mama huku Dar es Salaam. Manake kuna ndugu zangu baadhi wanaishi huku Dar es Salaam. Tabidi Dar es Salaam nikaulizia ulizia kwa ndugu na majirani nikapajua. Baada ya kupajua nikaenda kwa kakangu mmoja hivi ambaye tumbo moja. Mimi upande wa baba niko peke yangu. Mwanaume. Tuko wanne jumla. Wanawake watatu, mimi mwanaume. Kaulizia kwa brother, nikafika kwa brother akatupokea safi. Tukaishi pale kwa brother, mama akaanza kuumwa tena.
Na kaka yako ameoa?
Kakangu mimi muda wa kipindi alikuwa ameshaoa.
Ameshaoa. Sio mlifikia kwa kaka yenu.
Tulifikia kwa kakaangu. Tukakaa pale.
Na alivyokuja huku mama yako alikuja kwa ajili ya matibabu ama?
Alikuja kwa ajili ya matibabu. Na baada niko kule kijijini nilisikia kaka yako anafanya kazi magari ya Tandika. Kipindi kile alikuwa conductor. Kama nilipofika Tandika stand pale nikaja magari ya Tabata. Nitaulizia tu. Nilipoulizia kweli nikampata. Nilipofika na 2007 mama yangu aliumwa tena ghafla. Kaumwa tukampeleka hospitali pale Amana. Akuchelewa akafariki.
2007.
Na 2007.
Ambapo alifia hapo ulipo. Huo mwaka ndio mliomleta huko Dar es Salaam.
Ndio huko. Eneo hakukaa sana. Tukaja kumzika hapo kama enda Kimanga kuna makaburi pale juu pale.
2007.
Na 2007 tukamzika. Sasa pale kila mtu akawa sana na maisha yake. Mimi nikatafuta maisha yangu mwenyewe, mimi siwezi kukutana kwa brother. Brother ana mke, ana watoto. Hapo chumba chenyewe kimoja, chumba sebule, nitakaaje? Ikabidi mwenyewe sasa nikaanza kuchanganya kwa maisha yangu mwenyewe.
Wakati ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Kipindi na umri kama miaka 20 hivi. Na
20.
Kawa nimefika sehemu moja inaitwa Tabata kule chini. Nimekaa kule Tabata kule sasa ndio kujuana na watu kule, kana fanya kazi kule. Za hapa na pale kupata kujipata riziki. Kuna mzee mmoja akakutana naye. Siku alinipa kazi mzee huko kuosha gari pale kwake. Ilikuwa sijui kuosha gari lakini nikabidi
Sasa wakati ume nani? Tu ende pole pole.
Sawa.
Wakati umetoka pale kwa kaka ulianza kupanga ama ulikuwa unaishi?
Mimi baada ya kutoka kwa kaka kule nilifika sehemu moja Tabata kule bondeni. Kuna kaka mmoja kwa anataka chips. Sasa mimi nikitoka kule kwa kakangu asubuhi. Nikifika pale kama ndio sehemu yangu ya kufikia pale. Baada nikifika pale namsaidia kumenya viazi. Namsaidia kumenya, ikifika jioni baada mimi naondoka zangu sawa.
Sasa baadaye brother akaniambia, mimi hapa kwangu sijapanga. Na nyumba yangu iko na chumba hapa, haikai mtu wote. Wewe unakaa kwa nani? Nikamwelekeza. Akabasa sema shida hata mwanamke leo muoa mtu wa kwenu. Wewe njoo kaa hapa. Sawa. Ndo akanipa mkeka, nikatandika pale, mkeka akanipa kitenge, nikajifunika pale.
Haya, nilikuwa unalala hapo.
Kana pale. Mpaka nikaenda kumwambia brother, bana mimi nakaa kule chini. Brother akaja hapa akapaona pale, kaendelea kuishi pale.
Lakini wakati mlikuwa mnaishi na kakako, mlikuwa mnaishi vizuri tu hapo.
Sana, alikuwa tunaishi naye vizuri, hata siku moja gombana naye kakangu. Hata siku moja ni.
Haijawahi kutokea. Sasa ilikuwaje hapo ukatoka katika kibanda cha chips na
Baadaye pale nilitoka kibanda cha chips. Baada kuna jamaa mmoja jirani yangu hapa, jirani yake hapa, kwa bwana kama huyo mzee brother kulipi? Njoo fanya kazi kwangu hapa. Nikamwambia sasa mimi brother nilipa kipa mimi nalala. Hicho ndio anachonilipa kidogo, lakini pa mimi nalala pale pale. Sasa kwaje?
Na katika issue ya kula ilikuwaje?
Issue
Ya kula.
ya kwa nilikuwa nakula pale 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 bandani pale. Kwa nakula ikifika jioni nakula pale.
Nalala.
Lakini sasa ya kipato kile nacho ikawa mimi akinitoshi.
Yaani ulikuwa hulipwi yani.
Yaani kipato chake kwa kidogo sana ni. Afu kuja kuzingatia kipindi kile vyumba ilikuwa bei rahisi. Sasa huyu kaka ndo akaniambia bwana, kama hivi njoo ufanye kazi hapa, mimi nitakupa hela, nitapanga chumba.
Naam.
Kweli nikamwambia sasa nitapanga chumba kuanzia leo mpaka kesho, kesho kutwa jamaa kaka yule akijua itakuwaje? Akaniambia hamna shida. Tukaenda sehemu moja kuuliza vyumba pale, akaniambia chumba kimoja kipindi kile chumba ilikuwa shilingi 7,000. Akaenda kulipa ya miezi miwili. Mimi nikaenda pale nikamwambia sasa hapa godoro mimi sina wala shuka. Akaniambia hamna shida, akanipa shuka na kipande cha godoro kipande tu.
Huyo mzee.
Ah, huyo mshikaji mmoja hivi.
Mshikaji mwingine ambapo sasa anataka.
Ni mwingine pale pale, mimi nataka nitoke pale. Basi
Na kazi aliyokuwa alikuambia ni kazi gani ambayo?
hiyo ya kuuza chips. Sasa ikawa ishakuwa mzoefu. Choma chips pale tunasaidiana naye pale. Sasa pale kwenye banda lake kuna mjomba wake, nyumba mjomba wake kajenga kwa pembeni banda. Choo chakula anachukua kwa mjomba wake tunakula pale. Mjomba wake nyumba kubwa tu, ni mtu ambaye ana maisha yake. Tukua chakula pale tunakula pale. Ikaenda enda ikaenda enda ikawa shezoea pale. Kwa hiyo mimi naja tena chakula mpaka achukue yeye, mimi naingia mwe ndani nikuta chakula nakata.
Lakini unalipwa.
Na yeye alikuwa analipa hela mzuri tu. Basi baadaye jamaa yule akanunua baskeli, ikawa anakodisha ni. Mimi nipo kwenye chips, kwenye baskeli. Tukaenda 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 na jamaa yule msingi wa baskeli akaua, akaamua kununua kiwanja sehemu moja, akaamua kujenga. Tukaenda enda baadaye yeye vipi chips zile na yeye akasema msingi wa chips mimi nataka ninunue bajaji. Akanunua bajaji, msingi wa chips ukafa ule. Mimi nikatafuta sehemu nyingine sasa. Nikapata bosi mmoja hivi na akaniajiri pale, kanafanya kazi pale.
Kwenye issue ya chips hiyo.
Ehe. Sasa ikitokea kazi kwa huyu mama sasa hapa, kwa huyu rafiki yangu, kwa mama yake, ikitokea kazi mimi kwa ananiita. Bana, kesho twende shamba, ana shamba lake huko mitaa Mbezi huko. Tuenda shambani kutunga machungwa. Na kesi sisi biashara yaani kama mtoto wa familia.
Yaani ilikuwa kama mtoto.
Na mimi kwa bosi ikitokea kazi mama akiniita, sina jinsi. Nitabidi nimwambie tu bosi, bana bosi mimi kesho basi sitawahi. Kwa sema nataka niende. Tuenda shambani kwa tungoa nazi kule tunarudi. Tunarudi pale basi. Lakini kwa
Na ulikuwa ukienda hivi alikuwa anakulipa ama ilikuwa ni familia?
yule mama, yaani kama mtu wa familia, mama mwenyewe alikuwa ananiambia mimi nikulipe hela wakati mimi familia. Kwa hiyo alikuwa anaamua tu mwenyewe, bwana leo shika 10,000. Shika 15,000, yaani ile kama familia, kata mchongo pale.
Naam.
Na kama mimi ndani nilikuwa naingia, naoga, na yaani nikuta chakula pale nakula, yaani kama familia. Tukaenda enda ilipofika na 2017. Hiyo ilikuwa 2011 ndio nimeanza kujua naye yule kijana. Ilipofika 2017, siku moja, sikumbuki tarehe, lakini wapenzi wa mpira wale nahisi itakuwa siku najua, ilikuwa anacheza Gor Mahia na Everton. Siku ile nimetoka kazini, siku ya tukufungua.
Ni chips hapo.
Ikafika mchana, mimi nikasema ngoja nikale kwa mama kule. Nifika kwa mama kule, kabla sijaingia ndani, nasikia kama kuna mtu analia ndani mule. Kuna nini? Sasa ikawa nimezunguka nyuma nyumba ile. Ipo ndani ya fence. Nimesikiliza, unalia nani? Sasa ile nyumba ya mzee kwa nyuma kuna miti miti hivi kama mchongo fulani ipo ndani ya fence lakini sasa kuna kuku pale anataga. Mama mwenyewe ananiambia kama ukija hapo kuta mayai ya kuku uwe unayaokota unaweka kule store. Isije mvua ikanyesha karibika na kuna kuku na mabanda pale. Nikamwambia mna shida.
Sasa anamsikia mtoto yule wa mzee anaambia bwana, anamwambia mfanyakazi, bwana naomba unisaidie, lakini baba asijue. Yeye mfanyakazi anamwambia hamna shida, mimi nitakusaidia. Sasa mimi nashangaa kuna nini?
Kuna kitu gani?
Kuna kitu gani kimetokea? Hamna shida. Mimi nikazunguka tena nyumba, nikaja kibarazani huko. Nikaita. Nikamwita kwa jina mfanyakazi yule. Akaitika, nikamwambia chakula tayari, ananiambia bado tunaandaa. Nikamwambia hamna shida. Mimi nikakaa kibarazani pale pale. Sijaingia ndani hapo. Akaja mtoto wa bosi yule. Kabinti fulani.
Ambapo ndio hiyo familia ulikuwa unakwenda.
Ndio familia ile pale. Akaenda akaja akaniamkia, na watu wake wote mimi wakaniamkia, waniheshimu. Kaka za leo mzee akaniamkia, ananiambia bwana mimi na shida. Unikopesha 50,000. Nikamwambia ndugu yangu mimi 50,000 nitatoa wapi? Mzee si yupo. Bahati nzuri mzee kwa siku yake amesafiri asubuhi, kama ameondoka asubuhi. Nikamwambia mzee sikasafiri, msubiri arudi mwambie akupe hela. Akaniambia mimi sitaki mzee ajue hicho kitu nataka kufanya. Nikamwambia wewe, nikamuuliza wewe toka unazaliwa mpaka leo mpaka sasa uko chuo, mzee ndo kila kitu kwa mzee.
Alikuwa anasoma nani chuo?
Yuko chuo. Iweje leo mzee wako, afu mzee siku moja ananiambia kila mtoto ana akaunti yake. Kamfungulia wewe leo unashinda kumwambia mzee wako pesa 50, akaniambia mimi sitaki mzee ajue. Nikamwambia basi hamna shida, mimi sasa hivi hela sina. Sawa, akaingia ndani. Watoto ni mapacha. Yuko kula na Doto wanawake. Sasa wako chumbani, mimi nimekaa zangu kibadani pale. Nasikia bado tufanye haraka, ndio wanaongea wenyewe kwa wenyewe pale. Tufanye haraka, sawa sawa, hamna shida. Ili swala litakamilika tu. Baadaye wametoka na begi. Mfanyakazi kabeba begi.
Fanya kazi na huyo mtoto.
Na huyo mtoto wa bosi. Mmoja yuko ndani kabaki, Kulwa. Nikauliza mwenda wapi? Mwenda shule? Akaniambia hamna. Tunaenda tu hapo mara moja. Nikamwambia hamna shida. Hata wamebeba begi.
Lakini huku wakati wamebeba mabegi.
Sasa mimi nikauliza mwenda shule? Akaniambia hamna, tunaenda tu hapo mara moja. Sasa mimi sijui lolote linaloendelea. Nyumba jirani kwa dadangu mmoja hivi, mtu wa kwetu kule kule. Yeye akavunjika mguu, yaani yeye atembee, yupo ndani tu. Nikaenda kumsalimia pale, kanapiga piga story pale. Kama dakika 10 yule binti yule mtoto wa bosi na yule mfanyakazi akarudi. Lakini kwenye begi ile nahisi wamesahau kufunga ile yani zipu. Nikauliza ndio mbona mjachelewa? Akasema tuenda tu hapo. Sasa mimi nikakuta akili, nikamuuliza je, ile hela umepata? Akaniambia ah, hela nimepata. Nikamwambia kama hujapata mjomba wako yule bodaboda yule pale. Nikakuitia umwazima, akasema hamna shida, ameshapata. Nenda hapo sasa ana furaha yani. Akana ah, huyu mtoto ana issue gani?
Ukawa uelewi.
Mimi nimpotezea. Na yule binti akaniambia chakula bado, mimi nikaondoka zangu. Jioni alipofika muda wa mpira pale kwa mzee pale, kuna watu wa kupitia mpira, kama kuna mpira walikuwa wanafikaga familia familia na watu majirani majirani pale wanakuja pale kuangalia mpira. Tuko sebeni pale tunaangalia mpira. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tumeangalia mpira pale, mpira umeisha. Jioni alipofika mzee akarudi. Baadaye akamtuma kijana mama ule, nikanitafuta. Nikashusha mkaa kwenye gari pale, sijui mikunga ndizi na akalinda Morogoro.
Mzee amerudi.
Mzee karudi.
Huwa wanasafiri, ni mtu wa kusafiri.
Anataka kwao si mtu wa Morogoro mzee. Kwa hiyo alienda nyumbani kwao, mwanamke Mchaga, mwanaume Mluguru.
No.
Basi nikatoa vitu pale, nikaosha gari mzee kesho inawezekana anaenda matembezi, nikaosha gari usiku ule ule, nikapakua chakula nikala, nikaenda zangu kwenda kulala. Kwa hiyo pale nakaa pale, maana kodi sasa najilipia mwenyewe. Kwa hiyo kazi kazi pale ndogo ndogo pale kwa sikosi. Asubuhi mimi naenda kazini Jumamosi. Fanya kazi nimerudi.
Na wale mabinti tayari wako nyumbani, wamesharudi.
Mabinti wako nyumbani, yani hapo mimi sijui lolote linaloendelea hapo.
Na yule mfanyakazi wote.
Na mfanyakazi yupo wote. Jumamosi. Ikafika Jumapili. Ikafika Jumatatu asubuhi mimi nafuata na sungusungu. Asubuhi tu. Bwana naitwa kituo cha polisi. Nikamuita kituo cha polisi eh. Mimi toka nimezaliwa mpaka nafika umri sija kukanyaga toka mjumbe. Kwa hiyo ananiambia niende polisi. Ananiambia naitwa mkuu wa kituo. Wewe tuende tu utajua huko huko. Sasa kaja sawa, nataka kuna issue nataka nikafanye. Kufika pale bana namkuta yule bosi wangu yule mzee. Yaani ni baba yangu tuseme, sio bosi wangu. Basi kufika pale nimewekwa ndani. Kuwekwa ndani kama dakika 10 nikatolewa pale. Bwana huyu mzee mimi sijui leo, yaani sijui kitu kinachoendelea.
Hapo uelewi chochote.
Ana bwana huyu mzee bwana kaibiwa nyumbani kwake. Na wewe ndio muibia, watu wake mashahidi wamekuona.
Ameibiwa nini?
Ameibiwa laptop mbili Ameibiwa simu 4, fedha shilingi 50,000 pamoja na begi. Nikamwambia mzee sio kweli. Akaambia ndio mimi nataka vitu vyangu. Nakwambia ni kuanzia leo nakupa siku 5 nipe vitu vyangu. Nikamwambia mzee mimi nanisingizia tu, mimi sijui lolote linaloendelea ni. Nikarudishwa ndani. Jioni nikatolewa tena, yule mzee akaja na mpelelezi kwa askari akanihoji pale, nikamwambia hivi vitu watoto wake mwenyewe ndio ameuza, sio mimi. Lakini sijui amemuuzia nani. Yule mzee akakana akasema mtoto wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Yeye amekataa
Yaani amekataa katu katu. Nikamwambia mimi nimeona amechukua begi, wanasema ameenda kuna vitu ameenda kuuza, nikamwambia hamna. Nikakaa siku ya kwanza pale kituoni, siku ya pili chakula, kuna mama mmoja jirani alikuwa ananiletea chakula pale. Bosi wangu wa chips hajui, wala kakaangu ambaye
ulipikiaga kwake hajui.
hajui, yaani hamna mtu anajua pale mtaani, zaidi ya watu wengine tu. Kuna mama mmoja kaleta chakula pale. Yule askari kwa kweli alimwambia chakula hapo, kijana haruhusiwi kula chakula. Haruhusiwi kuleta chakula. Kwa hiyo chakula mimi nilikuwa nakula tu kwa wale mabusu wengine wanakuleta chakula, tunakuwa najua mabusu wako kuleta chakula kwa watu wengine wanakula. Nikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita akaja mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa wilaya aliyopita yule. Akaja pale mabusu wote pale akawatoa mtu, akaambia bana kila mtu mwenye kesi yake aongee hapa. Kila mtu kataja kesi, wengine walitolewa pale. Wengine sisi tukabaki. Akasema kwa mtu atakapata changamoto yoyote aje ofisini kwangu kule akitoka, hamna shida.
Kipindi hicho cha Magufuli ilikuwa.
Ilipofika siku ya saba wiki hiyo sasa, nikatolewa pale napelekwa mahakamani Buguruni hapo. Sasa kati ndani ya gari mule mule kuna mzee mmoja askari. Nilikwenda naye kule. Askari mpelelezi yuko mbele na yule mlalamikaji. Mimi niko nyuma na askari mmoja mzee mmoja hivi. Akaniuliza, una namba ya simu ndugu yako wote? Nikamwambia ninayo. Nikataja namba ya kakaangu. Sasa namba ya kakaangu akampigia, bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, atoka tu msikitini, ilikuwa siku ya Ijumaa. Atoka tu msikitini simu inaita. Bwana wewe fulani eh. Bwana mdogo wako unamjua fulani eh. Njoo mahakamani Buguruni. Kweli mimi pale nimefika, tufika mahakamani pale, nimesoma shtaka mimi nimekana. Kufika pale mzee akasema bwana huyu kaniibia mwaka 2011 kaniibia. Lakini mwenzangu kwa simjui. Ilipofika na 2012 na 2017 ikaniibia mwenzangu, kumbe nishamkamata ndo huyu.
Yaani kumbe aliwahi kuibiwa mara ya kwanza akakaa kimya.
Akasema mwenzake hamjui. Kwa hiyo sasa hivi mwenzake kashamjua.
Na 2011 alisema aliibiwa nini?
Aliibia laptop na kuna vitu baadhi vingine akuvitaja pale mahakamani. Kwa hiyo hakimu akasema hapa atakiwa wadhamini wawili kutokana na kesi ziko mbili. Bahati nzuri sasa wadhamini anataja wadhamini tu wawili, akaja kaka yangu yule. Na kuna mawakala pale mahakamani pale pale wale wanawake. Kuna dada mmoja na yeye akajitokeza na yeye akanidhamini, ni wakala pale pale mahakamani. Hata mimi kwanza nilishangaa kwa nini dada mimi anidhamini afu mimi simjui, mimi anijui. Mpaka hakimu akamuuliza kwa nini unamdhamini kaka, akamwambia lakini yule dada ikabidi aongope, akamwambia baba mimi kaka namjua. Sawa, hamna shida, uogope atakukimbia. Akamwambia hamna hata unikimbia, mimi namjua sana. Mimi nikadhaminiwa pale.
Sema ile alikuwa kama ameguswa vile.
Akanidhamini dada yule pale na yule kakaangu. Sasa kesi muda huo ndo zishaisha pale, mahakimu wale wanakusanya vitu vyao. Dada akanifuata kwa nyuma nyuma, akaniambia kaka, za leo mzuri. Mimi kaka sikufahamu, hata mimi nimekudhamini tu kutokana mimi kesi naona hata sio kweli. Ngoja tuangalie kinachoendelea. Nikawa niko nje kwa dhamana. Wazee wazee mtaani pale wakajikusanya pale, nikaitwa msikitini pale, kuna wazee, kuna msikiti pale kwetu pale. Nikaitwa pale.
Wapi hapo?
Kule Tabata pale. Nikaitwa na wazee wazee pale, kaambia sasa tunakujua muda mrefu sana unaishi hapa bondeni, najua mpana mtu wote. Kwa nini kilichotokea? Nikaelezea. Kwa hiyo mzee akasema, mzee bwana nataka alipwe. Thamani yake vitu vyake ataka 2,500,000. Kuna kaka mmoja hivi akajitokeza akasema mimi nalipa 500,000 nitatoa mimi. Kuna kaka mwingine hivi na yeye akasema, mzee mmoja hivi majeshi akasema mimi nitalipa laptop. Yaani kawa vitu vyake vyote vishatimia, lake yote ataka yeye atimia. Yule mzee akaitwa, akapangwa siku aitwe. Akaitwa pale, lakini yule mzee kitu alichosema akasema mimi kesi yangu ishafika mahakamani. Kwa hiyo nendeni, kama nyinyi mnataka kesi nendeni kwa hakimu kamalize. Mimi sitaki kusikiza mtu yoyote. Wale wazee kwa kweli hawakuwa uwezo kwenda mahakamani, maana mahakamani kesi kasema hakimu, yeye mwenyewe ndio mwenye kesi, na maana yeye ndio mwenye maamuzi
ya kumaliza.
Kwa hiyo wazee wale wakashindwa. Akasema basi kwa tuangalie kesi itakuwaje. Tukaenda mahakamani, kapangiwa tarehe ya kuleta mashahidi. Yule mzee akamleta mtoto wake, yule mtoto wake kumzaa na mfanyakazi wa ndani.
Wale wale ambao waliofanya hilo tukio.
Mimi sina shahidi. Mashahidi yeye mzee ndo ana mashahidi. Kufika pale, shahidi wa kwanza alikuwa mtoto wake. Kufika pale akasema bwana huyu sisi hatujamwona anaiba, akisema tunamuhisi tu yani. Lakini wakati huo nyumbani kule amesema sisi baba yao anamwambia sisi ndio tukaiba. Lakini alipofika mahakama akasema sisi tunamuhisi tu, lakini sisi hatujamwona anaiba. Akaulizwa dirisha limekatwa, akamwambia hamna. Saa ngapi? Ilikuwa muda kama saa 2 tumeona tu kama mtu anapita hapa ndani. Dirisha halijakatwa, mlango umevunjwa hamna. Kwa hiyo mwizi itakuwa kapita wapi? Yeye hajui. Mimi kabla mimi sijui, mimi namuhisi tu. Basi shahidi mlalamikaji na maswali, hakimu akasema huyu hastahili kukuuliza swali, wewe mwache tu, shahidi wewe nenda nje, mlete mwingine. Akaja mfanyakazi. Mfanyakazi akaja akasema hivyo, akasema mimi huyu kaka ni anakujaga tu pale kula, yani kama kaka wa familia. Lakini mimi kusema swala kuiba mimi sijamuona anaiba.
Wote wanahisi.
Ni wote sisi, mimi mwenyewe namuhisi tu kama anaiba. Wakati na magamani nitoka na beseni la maji, kuna mtu alipita pale nje, na sitakuwa ndio huyo. Lakini sina weka kamili. Je, malalamiko una maswali? Nikamwambia mimi maswali nalo. Nikamuuliza kwa tunamwaga maji kutoka jikoni mpaka upite sebuleni. Kule jikoni kuna sehemu ya kuoshea vyombo. Ukitoka jikoni una mlango wa uani. Ina maana mtoka na beseni la maji kutoka jikoni mpaka upite sebuleni kuna sofa ukamwaga nje kule. Alafu pale ni njiani, muda wote anapita watu. Muda mpaka kwa watu pale njiani, labda ifike saa 10 usiku. Ndapita paka pikipiki. Akasema mimi kuhusu tu mimi sijui kama ndo wewe. Mimi kwa na maji nikajua wewe kumbe sio wewe. Nikamwambia sija kufika hapa kwa sababu kuingia ndani. Mimi pale naishi kama kwetu. Basi ushahidi ukawa vile, hakimu akapanga tarehe ya hukumu. Tukapanga tarehe ya hukumu, siku ya kwanza mimi nikaenda pale, yule mlalamikaji hakuja. Kapangwa mara ya pili, mlalamikaji hakuja. Hakimu akasema ngoja ngoja, kuna mambo kidogo hajakaa sawa. Nikamwambia hamna shida. Lakini muda wote huo tunaenda kwenye hukumu, wao wadhamini wangu wapo. Wanakuja na wao, na hata dada yule mwenyewe mlalamikaji nani mdhamini wangu.
Anakuja,
Na yeye yes anafanya kazi pale pale mahakamani na kwa hakimu huyu huyu. Basi mimi siku nikakaa na kakaangu, nikamwambia kaka, hii tarehe ya hukumu inafuata hii. Tunafanyaje? Ah, wewe sikiliza tu. Sawa. Narudi nyumbani, napigiwa simu nyumbani kijijini kwetu. Mimi na kaka yangu tukutana kwa mama, sio kwa baba. Na bwana babako yupo hospitali anaumwa. Fanya kile iwezekanalo, babako anataka aje akuone.
Babako anataka aje
Akuone mara ya mwisho. Hatuwezi kujua nake hali yake ishakuwa mbaya sana. Na mimi kijifikia nauli sina kutoka mpaka Mtwara.
Na una kesi.
Na kesi. Basi nikamwambia hamna shida. Nikaongea na kaka yangu pale, kaka yangu akaniambia hamna shida, ngoja tusikilize kesi itakuwaje. Fika mahakamani siku tarehe limefika, hakimu akasema bwana tunapanga tarehe nyingine. Hiyo mara nne, lakini mimi mara tu nakuja nenda mimi tu, mlalamikaji aje.
Siku zote wewe ndio unaenda.
Siku zote mimi naenda na hawa wadhamini wangu.
Na hakimu yeye anasemaje?
Hakimu ananipangia tarehe tu, ananiambia bado kuna mambo hayajakaa sawa. Akanipangia tarehe ya mwisho. Tarehe ya mwisho, kabla hajafika tarehe ya mwisho, sisi asubuhi yake tumeondoka. Kama kesho kutwa ndio tarehe ya hukumu. Nikamwambia kaka, sikiliza, twende kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Twende tukamsikiliza anasemaje. Tukaenda hapa tukalalamika pale, akatuandikia barua. Akaambia endeni pale kwa hakimu mfawidhi mahakama moja imehamia Kinyerezi. Mkampe hii barua. Tukampa, tumefika pale tukamuulizia, tukamkuta ofisini kwake. Kabla tujampa barua tukamuelezea kesi jinsi ilivyo, tukampa ile barua. Akaisoma, akaniambia sasa sikiliza, kutoka mimi nimechelewa. Tumwachie hakimu afanye kazi zake. Lakini kama kwa mmejua toka mapema mngeleta kukaa kesi sasa hivi ikishaisha mapema sana. Tukaambia hamna shida. Tukarudi sisi nyumbani. Tusubiri siku tarehe ya hukumu. Kaka akaniambia mimi sina hela ya kukupa tena. Kutoka ndugu yangu mimi sasa hivi kuna mambo mengi, kodi mimi nadaiwa pale. Nikamwambia mwenyewe kodi pale imeisha. Lakini bahati nzuri mwenyewe mzee kaja, kanikuta mimi nipo kwenye kesi na nimeelezea, akaniambia hamna shida kijana wangu. Sawa. Tuangalie utalipa siku yoyote ile. Nikamwambia hamna shida.
Ilipofika tarehe ya hukumu kama kesho ndo naenda kwenye hukumu, mimi usiku napigiwa simu nyumbani, bana mzee wako bana huku katutoka. Moyo wangu uliniuma sana. Yaani natamani kama hebu ningekufa mimi. Itabidi asubuhi mimi niende zangu mahakamani nikamweleza kaka bana mzee kafa. Na nazika kesho. Kakaangu itabidi achukue simu apigie, akaelezea mwanzo mwisho, akaambia kisa msiwaambie ndugu zake. Mwambie tu bana kapata matatizo haya lakini nyinyi msiwaambie. Sawa, hamna shida. Nilifika mahakamani pale. Tumesema pale mahakamani pale, lakini bwana akanifunga mwaka mmoja. Mwaka mmoja jela na faini milioni 2.
Ile ile.
Ile ile. Mimi pale nipandishwa kwenye gari mpaka magereza Segerea. Nimekaa Segerea pale wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, mwezi. Kisha mwezi wa pili. Ukaenda mwezi wa tatu nikamishwa gereza. Nikapelekwa Morogoro, kuna gereza moja inaitwa Mbigili.
Na kipindi umefungwa hapo sasa ule mwezi wa kwanza wa pili, kuna watu walikuwa wanakuja kukuangalia?
Pale mimi akakuja pale ni dada yangu, ya kaka yangu yule na huyu mdhamini wangu mdada ambaye yuko pale mahakamani. Yaani akipata siku alikuwa anakuja pale mahakamani nani jela pale anaulizia, nakuja pale naongea naye, ananiambia kaka, anipa sana pole, alikuwa anipa sana moyo dada, ananiambia dada pole sana kakaangu.
Yaani aliguswa tu akawa
Yaani pole sana kakaangu yani. Nishategemea kama kesi itafika hapa. Sijategemea kabisa. Nikamwambia hamna shida dadangu, sijali, ndo maisha.
Na wewe ulikuwa unajisikiaje ulivyo siku hiyo unasomea hukumu kwamba
Nilisikia vibaya sana, nililia sana. Moyo wangu nyuma sana. Nyuma sana. Mimi katika maisha yangu mpaka nafika umri sija kumwibia mtu yani. Sija kugombana na mtu sija yaani mimi nagombana na mtu maneno ambayo pale pale hapa na pale tu, lakini kufika na mtu mpaka kushikana siku. Mimi nakubali maneno ya mama yule mama aliniambia, ukitaka uishi vizuri usipende kugombana na watu. Na mpaka leo mimi nakuta mimi sijagombana na mtu. Mimi hata kama nitokane vipi yani. Mimi nachukulia poa ndo maisha. Mimi nilihamishwa gereza mpaka Morogoro. Nikaa Morogoro pale kuna gereza moja inaitwa Mbigili. Tulikaa wiki ya kwanza.
Na maisha ya gereza ulikuwa unayonaje?
Maisha ya gereza kwa kweli sio mazuri, lakini maisha ya gereza maana unajua magereza ukifika utaumia sana mara ya kwanza, lakini utafika baadaye itabidi sasa uchukulie tu yaani uzoee tu sema basi nitafanyaje sasa? Nitafanyaje? Lakini nilipofika Segerea kuna kaka mmoja hivi kwa tunakaa selo moja, yule kaka yule alikuwa hajahukumiwa, yeye kwa mabusu. Ni mtu ambaye mtu wa dini dini, Mkristo. Usiku alikuwa anasoma soma Biblia zake pale. Siku moja aliniita, ananiambia mdogo wangu njoo. Ilikuwa siku ya Jumapili. Anambia mdogo wangu wewe una mawazo sana. Afu mdogo wangu wewe hujaiba. Sema kama wewe si mtu wa kesa kuiba, akaniambia ndio. Akaniambia hujaiba. Unajua siku zote mimi nimekaa jela, mimi sijahukumiwa. Kesi yangu mimi niligombana na mke wangu nikampiga makofi. Lakini nikaja huku ndani. Lakini mimi nakujua kabisa wewe hujafanya tukio lolote. Ndio maana ukikaa una mawazo sana. Mimi nikamwambia kaka mimi nina mawazo mengi sana. Kwanza mzee wangu ashafariki, sijaenda kumzika. Na sijui hata familia yangu wenyewe kwa wanashangaa huyo vipi mbona hajaja? Akaambia mimi nakuombea kila siku, mimi nakuombea ndio wangu utatoka jela. Ipo siku hebu utatoka tu. Yaani yule kaka kaongea kama leo kesho mimi nahamishwa gereza. Natoka Morogoro. Tulikuwa wengi. Kutoka Morogoro kuna gereza moja inaitwa Mbigili huko. Tumefika pale tukakaa mara ya kwanza, tukakaa wiki.
Na wakati mnahamisha huko mnapanda magari ama magereza ama mnapanda?
Tunapanda magari ya magereza.
Ya magereza.
Tumekaa wiki ya kwanza, tumekaa wiki ya pili, wiki ya tatu, tukaanza kwenda mashambani na mashamba yao kwa ya wanalima lima miwa huko. Ni sukari. Kuna mashamba makubwa tu huko. Sasa mimi katika maisha yangu ya mimi kulima, sijawahi kulima. Ngoja mimi wakati mimi naishi na mama, kama sijaenda shule siku ya Jumapili, mimi nito kutafuta, labda nitaenda baharini kutafuta ili mama kaenda shamba, nikirudi mimi kwa kula hotelini kwa mimi kwa siwezi. Yaani mimi kula hotelini kwa siwezi. Mimi nishazoea mpaka leo hii yani kula hotelini mimi siwezi. Mimi nishaanza kujipikia au la nichange na wenzangu tupike. Tumeenda shambani kule tulimalima pale. Jua lilikuwa kali kweli. Nikaomba maji ya kunywa pale kwa mahabusu mmoja yule askari magereza ananiambia usimpe maji muda bado. Mangu numa sana, yani ghafla tu nilianguka pale pale shambani.
Ilikuwa ni pressure ama
Jua kali, pressure, jua kali sana. Nilianguka pale, akaja mafungo akanichukua pale akaniweka kwenye kivuli. Yaani kawa kama nimezimia, yani mpaka wakaja wakanimwagia maji kichwani. Ndio baadaye nikaja nikapata fahamu. Na bahati nzuri muda wa kurudi uko
Sasa ilikuwa ni mawazo ama
mawazo na pressure, yani nimenikuta jua kali sana. Unajua jua kali, ukishapata jua kali mtu anakuomba maji ya kunywa afu bado muda. Yaani kitu ambacho yani sijajua inatokana vipi. Na muda wa kurudi sasa shambani ushafika. Tukatoka pale sasa na nguvu za ziada. Kaja gari pale tukapanda wafungwa pale mpaka kule.
Na nyinyi wafungwa wakati mnaishi huwa mnapiga story, mnaongea?
Kama ndugu tu, wafungwa kama ndugu tunaishi kule. Wafungwa kama ndugu sana ni. Kama ndugu tunaishi sana, tunaheshimiana sana. Tumerudi pale, tumeoga, tumechukua chakula, tumekula, tumeingia ndani, tumefungiwa pale. Tumpiga piga story muda kwa alipofika, nimtatia godoro langu na godoro langu nake tunalala wawili mimi na mwenzangu. Sasa mimi sijajua kitu gani kimetokea. Yaani nimeegeza tu kile kichwa tu nalala tu hivi. Mimi kuja kupata fahamu, nimepata fahamu niko hospitali asubuhi. Nimpata fahamu asubuhi niko hospitali, kuna magereza, kuna hospitali moja iko Morogoro pale, sijajua inaitwaje hospitali ile, ipo karibu na magereza hivi. Ile hospitali wafungwa wale wakipata matatizo kwa wanaenda pale, wakishapata kidogo nafuu wanapelekwa kwenye gereza lile pale. Wakishapona kabisa na wanarudishwa kwenye magereza yao. Nimpata fahamu mimi asubuhi. Yaani nilizimia saa 2, nimekuja kupata fahamu asubuhi. Nimefungwa pingu kwenye kitanda. Nafumbua macho hivi namkuta kaka yangu ambaye yule mdhamini wangu yule. Nimeshangaa, nikamwambia kaka, yaani naongea sauti yani kwa chini sana yani. Akaniambia tulia.
Inaonyesha ulikuwa bado na mawazo.
Yaani na mawazo afu nimeuma ghafla mpaka mdomoni mote mna vidonda. Baadaye nikapata nguvu kidogo. Kuna maskari pale amenisimamia pale. Askari mmoja akampigia simu mkuu wa gereza. Akamba njoo kijana bana akapata fahamu. Yule mkuu wa gereza yani fasta tu akaja. Yule mkuu wa gereza kuamini, kijana wangu vipi kitu gani amekuta? Akamwambia sijui mzee wangu. Akatoa maji ya kunywa pale, akaletewa na uji pale, nikanywa pale. Nimekaa pale ilipofika jioni mimi nikafunguliwa pingu, akaniambia bwana huyu inabidi apelekwe kwenye gereza lile pale. Kakangu akaniambia bwana sikiliza, mimi narudi nyumbani, nimekuja kukuona, lakini ipo siku utakuja kufuatwa hapa. Nikamwambia hamna shida. Kaenda gerezani pale, kaisha gereza jingine la tatu sasa, gereza jipya hilo. Nifika pale
ambapo ile linakuwa la wagonjwa.
Ila wagonjwa wanaishi pale.
Ambapo wapo hata kufanya kazi hawafanyi sana.
Wapo wanafanya kazi lakini sio wengi. Yaani kama ukienda pale kama wewe ni mgonjwa ufanye kazi yoyote, wewe ni kukaa tu. Basi nikaa pale.
Katika issue ya kula pale pia inakuwa vizuri.
Ni vizuri sana. Wanazingatia sana. Nikakutana kaka mmoja hivi na yeye mfungwa ni Nyapala. Kaka alikuwa rafiki yangu sana yule. Alikuwa Hiyo ilikuwa ndo na 2010 inaenda 18 hiyo.
na hiyo ilikuwa 2000 na ngapi?
Mimi nilifungwa mwaka mmoja, lakini mwaka mmoja bado na hapo ndo naenda kama mwezi wa 3 naenda. Akaambia mdogo wangu vipi wewe umetoka Dar es Salaam? Nikamwambia ndio nimetoka Dar es Salaam. Pole sana mdogo wangu, sawa hamna shida. Mdogo wangu na mawazo sana, nikamwambia nikamuelekeza, mbona ni baba nipewa na babangu. Afu siku ambayo naenda kwenye hukumu, siku ambayo babangu mimi kafariki, ndio siku ambayo babangu ndo kama siku yake ndo namzika. Pole sana, ni baada ya tamani hata kutoa machozi, na baada mdogo wangu pole sana, nikamwambia hamna shida zangu, na maisha.
Sema kitu cha kwambia babako amefariki kilikuumiza sana.
Sana, sana kiliniumiza sana. Nikikumbuka ni mpaka siku nyingine mimi nakaga nyumbani nalia sana. Mpaka leo hii nikikaa nikumbuka da. Babangu sijamzika.
Afu akakuwa.
Basi nimekaa pale ikapita wiki. Ikaja wiki ya pili, siku hiyo ilikuwa mida kama saa 4 hivi. Chakula ndo kinaandaliwa kule. Wakuja askari magereza wawili kutoka kule gerezani kule. Wakaniambia bwana hapa inabidi ule leo hii itabidi upande gari twende Dar es Salaam. Kesho kasikize rufaa. Kaambia hamna shida.
Kumbe ulikata rufaa.
Kakaangu alikata rufaa. Mimi nipewa chakula pale, nikala chakula chenyewe hata sikula, nimekula tu matonge mawili sijui sikumbuke yani.
Kaondoka pale, mimi kwa nimefungwa pingu, yaani napitembea barabarani nimevaa nguo za kifungwa na babani kote mpaka nafika stendi.
Au ulipanda gari za abiria?
Tumpanda gari ya abiria, tumpanda basi. Yaani kutoka pale, kutoka magereza pale mpaka nafika stendi nimetoka mguu. Mimi nifunga mnyororo. Yaani mpaka watu nakutana njiani wananishangaa. Yaani mpaka nisikia aibu sana yani. Tumpanda kwenye basi, mimi nimekaa kwenye basi hivi napingwa jua.
Na una hatia yani unakosa.
Sina kosa lolote, ni Mwenyezi Mungu shahidi. Tumekuja pale tumefika sehemu moja hivi, askari mmoja akaniambia bwana, kama una shida chakula unaweza kwenda kula. Kama unakwenda kujisaidia, nikamwambia mimi sisikia hata mkojo yani. Chakula ndio hamna, usijali mzee wangu. Ah, ndugu wangu vipi? Akaniambia hamna, usijali. Tumefika mpaka Mbezi.
Kwenye basi la abiria hilo.
Basi abiria tumefika mpaka Mbezi, tumepanda gari basi daladala ya kuja kusegelea, ya kuja Segerea. Nimekaa siti moja na mzee mmoja hivi. Yule mzee alimuuliza askari magereza, bwana, nita nikampa kijana hela juisi. Akaambia hamna shida. Yule mzee alichomoa shilingi 2000 akaniweka kwenye mfuko. Akaniambia bwana 2000 atanunua soda. Akaambia hamna shida. Akaambia mzee wangu asante sana. Sawa. Yule mzee pale nikashangaa, yule mzee kwa nini kanipa hela? Hamna shida. Tumefika pale Mbezi, ya askari nikamwambia bwana, naomba niletee biskuti na juisi. Akaniletea biskuti na juisi. Ile biskuti ilikuwa mbili, hata juisi yenyewe mimi sikunywa. Nina njaa lakini njaa nisisikii lolote, nisisikii kabisa ni.
Mawazo ni nani?
Sisikii kabisa ni. Tumefika pale, nimeingia ndani kilifika usiku mida kama saa 3 na hivi. Nimeingia ndani pale nimelala, asubuhi naitwa jina. Tumetoa majina watu wanaenda mahakamani na mimi mmoja wapo. Fika mahakamani nakuta kaka yangu yule na mwanasheria. Bwana kijana wangu ndio huyo hapo. Ingia ndani pale akaja akaniuliza pale yule mwanasheria. Nikamwambia ndo mimi, hamna shida. Basi tupo niko pamoja na wewe, hamna shida. Tumesomewa kesi pale, tukarudishwa mahakamani. Nani jela tena magereza. Siku ya kwanza. Ndio mwezi wa 4 nakaribia sasa. Kaenda tukapanga tarehe nyingine. Tukaenda mahakamani. Tukapanga tarehe ya 3. Tukaenda mahakamani tarehe ya 3, mimi ndo nikaja kuachiwa huru. Kutoka bana kesi yetu, kutoka na kesi ilivyo. Haikuwa kesi, sema ndio hivyo kesi ambayo imebambikiwa.
Imebambikiwa.
Kwa hiyo mahakama yetu kwanza leo bana kijana ameachiwa huru.
Wakati inaendelea yule mzee alikuwa anakuja lakini
Mzee hata siku moja mpaka mimi naachiwa yule Kanyaga hata siku moja yule mzee.
hata ulipokata rufaa hao.
Na yeye kumbe alitafuta mwanasheria, kwa mwanasheria akawa anakuja. Na mara ya mwisho wakati mimi naachiwa, mwanasheria wake alimwambia hakimu bana, kutoka mimi kesi bana mteja wangu kanipa mapema. Naomba kijana arudishwe tena jela, tuendelee na michakato mingine ili mimi kesi niweze kufuatilia vizuri. Yule hakimu alimwambia bana, kutokana na wewe umechelewa, basi wewe taarifa zote utazipata kwa mteja wako. Sisi sema kama yetu bana inampa ruksa kijana huyu hapa. Ndio maana tukakupa siku 30 ukate rufaa. Walimpa siku 30 yule mzee akate rufaa mwanasheria yule na mteja wake. Siku 30 ilipita. Mimi siku moja nilienda kwa yule mdada yule ambaye mdhamini wangu yule pale mahakamani. Nienda kumuulizia hapa, akaniambia bana leo dada hayupo. Lakini njoo kesho kutwa. Nikamwambia mna shida. Nilipofika kesho Dada yule kwa kweli mimi sijamuuliza mtu wapi.
Yule mdada alikuwa ni mtu wapi au alikuwa wapi huyo?
Dada alikuwa anakaa Kimanga huko. Siku nilipoenda kweli nikamkuta. Ah, akaniambia kakangu umetoka jela? Nikamwambia nimetoka. Vipi? Akaniambia kwa rufaa. Ah, pole sana kakaangu.
Na wakati umekaa miezi mingapi?
Mimi nilikuwa nilikaa miezi 4. Nilikaa miezi 4 jumla. Nikaongea naye dada yule alichukua shilingi 10,000 akanipa. Akaniambia kakangu bwana pole bwana. Yaani nilikuwa natoa mpaka machozi yani. Yaani napokea ile hela mpaka natoa machozi yani. Da. Hamna shida. Nirudi nikaa kama siku mbili nikaenda kwa mwanasheria wangu. Mwanasheria akaniambia bwana vipi nakata rufaa ya kudai madai? Nikamwambia hamna shida, usijali.
Yaani ulipofidia kwa kile
Yaani kwa kile ambacho mimi nimekaa nikamwambia Mwenyezi Mungu atalipa kila kitu duniani. Wewe usijali, kama yeye aliamua mimi kunipa kesi ambayo haina msingi wowote, Mwenyezi Mungu mimi atanilipa. Kwa mimi niliamua tu kupotezea, nikaona ah, hamna shida. Nikaenda kwa mwanasheria wangu pale, tumeongea, nikaenda pale kwa mwanasheria wangu pale. Nikipata shilingi 10,000, shilingi ngapi, 20, naenda kwa mwanasheria wangu, mwanasheria bana, utakuja hata maji, hamna shida. Kaikusanya kusanya, bahati nzuri nilipofika pale mtaani kwetu pale kuna marafiki na majirani pale wakanichangia changia, nikaambia bana, mimi naenda zangu nyumbani kuangalia kaburi la mzee. Pamoja mzee wangu mimi sijamzika, lakini nataka kuangalia kaburi. Nikakuta mpaka vitu vyangu vya ndani.
Chumba lakini kilikuwepo.
Chumba kilikuwepo na yule mzee, na yule mzee alinivumilia, mzee alinidai na kabla kesi endelea ilifika mpaka miezi 8 inafika. Lakini yule mzee akamwambia sikudai hata 100.
Mashaallah.
Yule mzee akasema sikudai hata 100, sikudai. Wewe kaa utapoamua tu mwenyewe uondoke. Lakini mimi niliuza kitanda changu, nilikuwa na kibali changu nikauza. Nikauza godoro changu, nikamwambia bwana mimi nauza vitu vyangu vyote nipate nauli niende kwa mzee. Nikaenda nyumbani kwa mzee, nikaenda kuangalia kaburi. Niliumia sana. Niliumia sana. Niliumia sana. Niliporudi pale nikarudi zangu Dar es Salaam, chumba ni kile kile, lakini kaanza tena maisha mengine tena ya pale pale. Nikamwambia mzee wangu nimerudi. Lakini mzee ilibidi nivumilie kwanza nitafute maisha mengine. Nikamwambia hamna shida. Nikaa pale kakangu akaniambia sikiliza, mimi bwana nimepanga chumba sasa, lakini nyumba ninayokaa ile kuna chumba akae mtu. Njoo kae kwanza ujipange upya.
ujipange Lakini ile hali ya kuwa jela kutoka ilikuwa bado una mawazo nayo ama
Nikamwambia ya mawazo mimi nishafuta kitambo sana, nishafuta yani kawa yani Yani nishapotezea, yani sasa hivi naanza tena maisha mapya yani.
kama upya.
Maisha jela nimeshapotezea kabisa, yani kama sikumbuki tena yani. Mimi nikaanza maisha pale kakaangu pale. Nikafika sehemu moja hivi stendi inaitwa Bonyokwa. Nikafika pale kakaangu naye alikuwa mpanga kubonyokwa. Nikafika pale stendi kana nashusha magari pale, ndo kazi yangu nashusha magari pale mpaka leo hii. Nikapata mdada mmoja pale na yeye tunaishi pale. Naishi pale mpaka sasa hivi mimi niko naye.
Na ulio
Kuoa bado mimi sijaoa, lakini mwanamke naishi naye, lakini mpaka sasa hivi tuna watoto wawili. Lakini tunaishi naye hivyo hivyo. Nimepanga pale, mke wangu anastalika hivi vile, analima mboga mboga pale, mimi nikipata 200 300 siku tunaenda. Kwa kweli niliumia sana.
Tuseme hii nani ilikuathiri pakubwa sana. Hiyo kesi ilikuathiri.
Yaani sana, yani sana, yani nilirudisha nyuma, yani kitu ambacho mimi sitegemea. Kwanza wewe ogopa mtu ambaye hajakanyaga hata siku moja, hata yani hata kwa mjumbe mimi katika maisha yangu sijakanyaga. Alafu mimi na bahati nzuri mimi kila sehemu ninapoishi, mjumbe, mwenyekiti, kwa mimi na rafiki zangu. Mimi nilikuwa napewa kazi mpaka kanisani pale. Kakata mchongomwa, yule mchungaji ananipa 10,000, naomba sikiliza, kwenye 10,000 kati 5,000 weka pale sadaka hiyo. Napewa kazi hata msikitini pale, basi ya fundi kipindi hicho. Bwana shilingi ngapi? 500,000, chukua 5,000 naweka pale. Hii hapo sadaka, hamna shida. Yaani mpaka watu kwa sasa wamenizoea pale mtaani. Mimi wakati mimi wanasikia bwana huyu kapata kesi fulani, kuna baadhi ya watu pale wametoa machozi, mpaka wazee. Wametoa machozi.
Na baada ya kutoka uliwahi kwenda kumwangalia labda yule mzee ama ndio iliishia na mawasiliano ya kafa?
Yule mzee mimi sijaenda kumwangalia.
Na leo kukutafuta labda?
Hajawahi kunitafuta siku moja, mimi sijawahi kumtafuta. Nasikia yupo.
Na yupo hapo nani hapo ulipomwahi?
Pale pale Kahama. Yule mzee alijenga nyumba yake huko Mbezi pale akaweka wapangaji pale Kahama. Lakini bahati nzuri baadaye kuna mtu mmoja aliniita pale akaniambia bana kumbe kesi bana kuna mtu bana vile watoto bana vitu vya aliiba wenyewe.
Watoto
wakauza kwa mtu fulani, kumbe mtoto yuko mjamzito. Kwa hiyo anataka akatoe mimba kwa siri bila babake kujua.
Sasa hela alikuwa hana.
Kwa hiyo hela alikuwa hana, nakumbuka baba yake akamwambia bana mimi baba nataka hela nikatoe mimba, kitu ambacho babake asingempa na asingemuelewa.
Sasa ndio inabidi afanye hivi.
Inabidi afanye hivyo sasa. Ili kesi tumwangushie na tumwangushie huyu. Ndio maana hapo fika mahakamani ushahidi ameshindwa kukutoa.
Kwa sababu walihisi.
Kana basi ndio maisha, maisha najua ndio maisha, unajua mitihani bana. Binadamu anapita mitihani mingi, nakupita mtu wote. Ndio maana mimi sikuwa sijajua watu wanaenda jela sio wote na makosa. Kweli mimi nimekubali, nimeamini. Mtu atatumia tu cheo chake akakuweka jela basi.
Au pesa zake.
Pesa zake kutokana mtu bwana ana hela basi akaamua tu. Na kweli na yule mzee baada mimi kunifunga na pale mtaani kwa jigamba kweli.